Hakikisha mipango yako inabaki kuwa siri yako. Usipende kumwambia kila mtu mipango yako. Unachotakiwa kufanya, waoneshe matokeo tu. Anzisha kitu, fanya, wataona matokeo tu. Kuna hasara nyingi sana za kumwambia mtu mipango yako ya baadaye. Kwa sababu sio kila mtu anapenda ufanikiwe. Watu wengi wanapenda kuona wenzao wanabaki kuwa chini. Kwa hiyo usipende kumwambia kila mtu mipango yako ya baadaye. Leo nitakupa sababu tatu kwa nini hutakiwi kumwambia mtu mipango yako. Jambo la kwanza, kuna watu ambao hawakufanikiwa katika mpango ambao unatamani kuufanya. Kwa hiyo ni lazima watakukatisha tamaa, watakuonesha changamoto walizopitia, watakuonesha ugumu waliopitia, lakini tambua kwamba kila mtu ana maarifa yake, kila mtu ana uelewa wake. Kuna biashara inaweza kuwa ilimshinda mtu fulani, lakini wewe ukaja ukaiweza. Kuna jambo huenda limemshinda mwenzio, lakini wewe ukaja ukalifanikisha. Kwa hiyo usifanye jambo kwa kusikiliza maneno ya watu. Utakapomshirikisha mtu mpango wako wa baadaye, atakuja na ushauri ambao huenda utakukatisha tamaa. Kwa hiyo usipende kumshirikisha kila mtu mipango yako ya baadaye. Jambo la pili, kila mtu ana mtazamo wake katika jambo ambalo unaliwaza au katika mpango ambao unauwaza. Endapo utamshirikisha mtu mpango wako na akawa na mtazamo tofauti juu ya kitu ambacho unataka kukifanya, anaweza kukuvunja moyo, anaweza kukukatisha tamaa. Hivyo huenda jambo lingekufanya ufanikiwe zaidi, lakini kutokana na mtazamo wa mtu inafanya ukate tamaa na ushindwe kabisa. Kwa hiyo usipende sana kumshirikisha mtu mipango yako ya baadaye. Jambo la tatu, sio kila mtu anataka ufanikiwe. Sio kila mtu anapenda ufanikiwe. Kwa hiyo watu wanaweza kukatisha tamaa makusudi kabisa kwa sababu wanajua endapo utafanya hicho unachotaka kukifanya utafanikiwa kuliko wao. Kwa hiyo wanaweza kuamua kukatisha tamaa, kuvunja moyo ili ushindwe kufanya mpango unaotaka kufanya. Kwa hiyo usipende kumshirikisha mtu kila jambo unalotaka kulifanya. Cha msingi wewe fanya, wao waone matokeo tu. Yep. Asante. Kama umejifunza usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.